Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuendelea na mchakato wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani Tanzania Bara. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais wa Zanzibar hakutasababisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusitisha uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa upande wa Tanzania Bara kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 74 kifungu kidogo cha 6b inaipa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mamlaka ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge pamoja na madiwani. Mbili, uchaguzi wa rais na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ni tofauti na uchaguzi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hii ni kwa sababu tume hizi zinasimamiwa na katiba na sheria tofauti. Tatu, uchaguzi wa Zanzibar unasimamiwa na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano unasimamiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano kama nilivyosema hapo awali ya 1977. Nne, ibara ya 38 kifungu kidogo cha katiba ya Jamhuri ya Muungano inaeleza kuwa rais atachaguliwa na wananchi kwa mujibu wa masharti ya katiba na kwa mujibu wa sheria itakayoweka masharti kuhusu uchaguzi wa rais ambapo itatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tano, ibara ya 104 kifungu kidogo cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kuwa kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar atachaguliwa na wananchi katika Tanzania Zanzibar kwa mujibu wa masharti ya Katiba ya Zanzibar na kwa kufuata utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar inayohusu uchaguzi kwa ujumla na uchaguzi wa kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar. Sita, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 inaweka masharti ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano. Saba, Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kutekeleza masharti ya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inasimamia uchaguzi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka vituo vya kupigia na kuhesabu kura, daftari la kila kituo, masanduku ya kupigia kura na fomu mbalimbali ambayo ni tofauti na vya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Nane, pamoja na hilo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa upande wa uchaguzi wa kura za rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zanzibar huteuliwa na kuweka watendaji wake ambao hutoa taarifa na uchaguzi moja kwa moja kwa tume na sio kwa ZEC, yani Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Tisa, katika zoezi la upigaji kura, hesabu, kujumlisha na kubandika matangazo ya kura za rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano upande wa Zanzibar, Tume ya Taifa ya Uchaguzi husimamia yenyewe mchakato wote huo. 10. Hadi sasa tume imeshapokea matokeo ya kura za rais kutoka majimbo yote ya Zanzibar na imesha yatangaza. Hakuna taarifa 11. Hakuna taarifa zozote za dosari kuhusu mchakato wa upigaji kura za rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano Kutoka Zanzibar ambazo zimepokelewa. 12. Kwa maana hiyo basi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kuwaarifu Watanzania wote kuwa mchakato wa uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea kama kawaida jinsi ilivyokuwa imepangwa. 13. Uvumi unaoendelea kwamba uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa umefutwa, hiyo si kweli, ni uvumi, uongo, ni upotoshaji na sio taarifa sahihi na zinapaswa kupuuzwa. Na sasa tunaendelea na utangazaji kama tulivyokuja sasa hivi na matokeo ya awali kama kawaida. Kwa kifupi, ndugu wananchi, ni kwamba zoezi letu kwa maana ya kuhusu ya rais na wabunge jinsi ilivyopangwa tunaendelea kama kawaida. Na mtakumbuka kwamba 2005 tulisimamisha uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wakati tulipopata msiba wa aliyekuwa mgombea mwenza Dr. Juma. Huku tulisimamisha, lakini kule Zanzibar waliendelea. Kwa hiyo ile kusema kwamba kuna mgogoro wa kikatiba kama ambavyo baadhi ya watu wanazungumza si kweli hata kidogo. Hiyo ni tafsiri potofu ya kisheria ya kikatiba. Kwa hivyo Watanzania, ningependa kuwathibitishia kwamba mchakato ambao ndio huu tunaendelea nao utaendelea kama kawaida bila kuathiri jambo lolote la kikatiba au la kisheria. Hilo nadhani ndio nilitaka nianze nalo, na wananchi wakae wakitegemea kwamba mchakato wetu ambao karibu tamaliza utafikia ukingoni bila kuathiri lolote ambalo linatokana na kusitusha au kusitishwa kwa uchaguzi wa rais kule upande wa Zanzibar.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.